Karibu Tuzo Online.
Kutoka uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hivi ndivyo kikosi cha Yanga sehemu ya benchi la ufundi, wachezaji wakiwa wanaondoka ama wanawasili hapa kwa ajili ya safari ya kuelekea kule Ghana ambako wanaenda kucheza mchezo dhidi ya MEDEAMA, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Naam, wachezaji wa klabu ya Yanga wanaendelea kuwasili mmoja mmoja hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuelekea kule Ghana kucheza dhidi ya MEDEAMA, mechi ambayo wananchi wanasema lazima wavune alama kwa MEDEAMA. Wamekwisha kuwa na wakati mbaya kwa maana ya kutovuna alama kwenye michezo miwili ambayo wamekwisha cheza wakivuna alama moja tu. Kwa hiyo mchezo huu watahakikisha lazima wanapata alama, na huyo ni Skudu Makudubela na Konkon mwamba kabisa, wakiwa wanawasili hapa na kuingia ndani kwa ajili ya kufuata taratibu zile ambazo wanapaswa kuzifata kabla ya safari yao kuelekea nchini Ghana. MEDEAMA wametoka kushinda dhidi ya CR Belouizdad ambaye alimfunga Yanga. Kwa hiyo Yanga anaenda kwenye sehemu ambayo kuna mtu katoka kupasuka ama kumpasua mbabe wake ambaye Zouzoua Profesa, huyu hapo mwamba ambaye goli lake ndio goli bora la CAF, anaitwa na Ali Kamwe hapo, unaona anaenda kuzungumza na Ali Kamwe kidogo.
Mchezaji aliyefunga bao katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly.
Haya, mwenye swali moja.
Pacome. How are you?
Huyu no sijui.
Hi.
French.
Eh?
French.
Basi.
Bonsoir. Bonsoir. French. French.
Pacome, nenda.
Yeah. Okay.
Ana maswali.
Pacome Zouzoua huyo goli lake bora kabisa alofunga dhidi ya Al Ahly ndo goli bora la wiki. Yes, kundi la wachezaji wengine wa klabu ya Yanga unaliona kwa mbali likiwa linajongea taratibu kusogea eneo hili la uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yanga na alama moja, na nilikuwa nakujuza kwamba goli la Pacome Zouzoua ndio goli bora la michuano ya CAF Champions League. Goli bora la wiki ni goli la Pacome Zouzoua. Unawaona wachezaji hao wakiwa na mashabiki wa Yanga ambao wamekuja usiku huu wakipeana mikono hapo. Kipa Abtwalib Msheri, lakini nyuma yake yupo Dickson Job, lakini pia Khalid Aucho. Wote hao ni wachezaji wa Yanga ambao wanawasili kwa pamoja hapo. Gift Fred mwamba kabisa naye huyo hapo, na huku nyuma unamwona Farid Musa akiwa na mzee wa mashuka hapo akimwachia mawasiliano kidogo.
Mchezo huu.
Mna alama moja kwenye group D. Pengine hii inawapa pressure ama inawapa kimuhemuhe kuelekea mchezo huu ugenini.
Kikubwa inatupa nguvu kwa sababu ukiangalia katika grupu letu na bado tuna nafasi, tena nafasi kubwa. Isitoshe ukiangalia katika mchezo unaokuja ni muhimu kwetu kupata matokeo na tunaamini tunaweza kupata matokeo katika mchezo huu.
Diki, unatoa ahadi gani kwa mashabiki wa Young Africans ambao umewacha hapa nyumbani?
Mimi ningependa kuwaomba tuombee dua na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huu.
Kuwakuta mashabiki kama hivi hapa airport wakiwa na walaki na kuwatakia kila la heri, kunawapa faraja pengine na nguvu katika mchezo huu ambao mnauendea ugenini.
Ya sana, kwa sababu inaonyesha jinsi gani mashabiki bado wako pamoja na wachezaji wao.
Bana, safari njema.
Poa poa.
Unaowatazama hapo ni wananchi ambao wamekuja usiku mnene kwa ajili ya kuwasapoti wananchi ama wanajeshi ambao wanaenda kuipambania timu yao kule Ghana. Mzee wa utopolo, lakini pia yupo na mzee wa mashuka, wametulia hapo. Kila mchezaji anapotua hapo, basi wanaenda kumhamaki ama kumpa mikono wa heri kwamba huko unakoenda bwana Ujue kwamba umeacha watu wana mapenzi na timu yao. Kwa hiyo mkapambane. Na walichofanya Yanga, wachezaji wamekuwa wakishuka kwa usafiri binafsi. Kila mchezaji anakuja kivyake vyake. Muhimu ni muda wa kufika airport na muda ambao wanaondoka kama timu. Mpaka hivi sasa wana alama moja pekee ambayo wameipata kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly kwenye mechi mbili ambazo wamekwisha cheza. Mchezo wa kwanza walifungwa mabao matatu, mchezo wa pili wakatoka sare ya bao 1-1, na goli la Pacome Zouzoua kwenye mchezo ule likachaguliwa kuwa goli bora la wiki kwa Kafu, kwa maana ya michuano yote ambayo imefanyika kwa Champions League. Wachezaji wa Yanga wamekuwa wakiwasili mmoja mmoja hapa airport, na unamwona mzee wa utopolo akiwa ameenda kumlaki hapo mwamba kabisa, mzee wa kuchomekea Maxi Nzengeli pia ambaye ndiye anawasili kwa hivi sasa na anaelekea Ghana. Mwamba huyo hapo. Huyu ni Kibabage ambaye sehemu ya wachezaji naye anaingia hapo. Meneja huyo wa kikosi cha Yanga Walter Harrison, sehemu ya viongozi wa Yanga anawasili, anawapa salamu kidogo hapo na safari ya kuelekea Ghana. Hapa salamu mashabiki wa Yanga ambao wamefika usiku huu kwa ajili ya kuaga wachezaji pamoja na benchi la ufundi ambao wanaelekea huko Ghana kuiwakilisha klabu ya Yanga.
Mchezo huu.
Mna alama moja kwenye grupu D, pengine hii inawapa pressure ama inawapa kimuhemuhe kuelekea mchezo huu ugenini.
Kikubwa inatupa nguvu kwa sababu ukiangalia katika grupu letu na bado tuna nafasi tena nafasi kubwa. Isitoshe ukiangalia katika mchezo unaokuja ni muhimu kwetu kupata matokeo na tunaamini tunaweza kupata matokeo katika mchezo huu.
Diki, unatoa ahadi gani kwa mashabiki wa Young Africans ambao umewacha hapa nyumbani?
Mimi ningependa kuwaomba tuombee dua na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo huu.
Kuwakuta mashabiki kama hivi hapa airport wakiwa na walaki na kuwatakia kila la heri, kunawapa faraja pengine na nguvu katika mchezo huu ambao mnauendea ugenini.
Ya sana, kwa sababu inaonyesha jinsi gani mashabiki bado wako pamoja.